Gonjwa la hofu ya kufa linavyotafuna wengi kimya kimya duniani. Kama yalivyo magonjwa mengine yauguayo mwanadamu, hofu ya kufa ni miongoni mwa magonjwa sugu na hatari yanayohitaji tiba. Ifahamike kwamba jamii husitisha kufanya majukumu yake katika kiwango cha kawaida endapo tu fikra za kufa zitakuwepo akilini mwao. Kama rubani wa ndege atabaini kuwepo kwa shambulio la ndege yake aliyoruhusu au anayotarajia kuiruhusu kuirusha, hatakuwa tayari kuendelea na safari na yuko radhi kutoa kiwanja cha dharura ili kunusuru maisha yake. Kunapokuwa na vita katika nchi yoyote ile, wananchi wake huwa tayari kujifungia au kukimbilia misituni kwa kuogopa kuuawa. Hii ina maana kuwa ujuzi wa kila mtu hufifia pale hofu ya kifo inapoongezeka kwenye fikra za mwanadamu. Kinachotokea baada ya mtu kuogopa kufa, hali ya kuthubutu hupotea. Si kwa sababu hawezi kufanya kazi zake au hana ujuzi, bali kuna ugonjwa umenyonya uwezo wake wa kufanya kazi. Mtu akifikiria hali yake ya kiafya na umri wake, halafu akajiambia kuwa yuko karibu na kufa, hawezi kujenga nyumba, hawezi kufanya kazi kwa kujituma, hawezi kufikiria mambo ya miaka 10 ijayo, kwa sababu anaamini huko hatafika akiwa hai. Ukweli huu hauna budi kufanyiwa mazoezi ya akili na kila mtu kwa lengo la kujiponya na ugonjwa huu ambao kimsingi ni hatari kwa maisha ya binadamu. Nianze kwa kukuuliza msikilizaji wangu, katika maisha yako una ujasiri kiasi gani wa kukabiliana na hofu ya kifo? Rafiki yangu, moyo wako una ujasiri kiasi gani wa kutenda jambo fulani lenye harufu ya kifo? Majibu bila shaka unayo, lakini baada ya kujiuliza hivyo, tupige hatua katika kutafakari maswali mengine ambayo ni: wangapi kati yetu tunapenda kuishi? Ni maisha gani tunapenda katika kuishi kwetu, ya raha au ya taabu? Jipe muda wa kutafakari kabla hujajibu maswali haya ya nyongeza. Wakati nachakata makala hii, rafiki yangu mmoja alipita kwenye kompyuta yangu, akaona sehemu ya mistari, halafu akaniambia kuwa napenda sana kuchimbua mambo magumu ya kutisha. Nikajiuliza, kumbe kufa ni jambo la kutisha eh? Nikasema hebu ngoja nifanye utafiti kwa kuwauliza watu wengine. Nikasema hebu ngoja nifanye utafiti kwa kuwauliza watu wengine maswali juu ya hofu ya kifo. Asilimia 99 walisema wanahofia kufa. Wengi kati yao ni wenye dini zao. Sikutaka kuwauliza mtakwendaje mbinguni kama mnaogopa kufa, kwa sababu nilijua kuwa wanaumwa ugonjwa wa kuogopa kufa. Kama uchaguzi wetu ni kuishi duniani milele, basi lazima tufahamu kuwa tuna kasoro kwa kuwa tumeacha jambo moja la muhimu katika maisha ambalo lazima liambatane na utashi wetu huu mzuri tulionao. Kwa mtazamo huu, hatuoni kwamba tunataka kukwepa jambo muhimu lisilokwepeka katika maisha yetu? Hatufahamu kuwa tumezaliwa ili tufe? Kwa nini basi akili zetu zinashindwa kutambua kwamba kufa ni jambo la lazima ambalo kukimbia au kusimama hakututoi katika tatizo hili? Lazima tuamini kuwa hakuna mwanadamu atakayetoka salama katika vita yake na ulimwengu anaoishi. Wote tutakufa. Amelia Josephine Burr, mwanafalsafa na mshairi wa Marekani aliyezaliwa mwaka 1878 na kupata heshima kubwa nchini mwake, aliwahi kuandika, "Because I have loved life, I shall have no sorrow to die." Katika tafsiri iliyo rasmi anasema kuwa kwa kuwa amependa kuishi, hahuzuniki akifa. Hii ni falsafa ya hali ya juu ambayo ina mwanga wa mafanikio kwa kila mwanadamu aliyechukulia kifo kama sehemu ya maisha yake. Katika kutafuta mafanikio ya maisha haya, mwanadamu hawezi kufikia kiwango cha juu kama atajitenga na kifo kwa 100%. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kila kinachofanyika duniani kimeambatanishwa matumizi yake na kifo. Haijalishi matumizi hayo yawe ya huzuni au furaha. Bila shaka umewahi kusikia watu wamepata ajali kwenye magari yao ya kifahari na kupoteza maisha. Maana yake nini? Maisha ya anasa yaliyokuwa wakiishi ndani yake kifo kiliwekwa. Vivyo hivyo hata kwenye vitu tunavyotumia kila siku, vingi vimeambatanishwa na kifo. Je, Tujitenge na matumizi ya magari kwa sababu yanapata ajali na kuua. Tusitumie gesi kwa sababu inalipuka na kuua. Tusitumie umeme kwa sababu unaua. Maji kwa sababu yanaua. Karibu kila kitu tunachotumia kina harufu ya kifo. Watu wengi siku hizi wanafikiria zaidi kuhusu uchawi kazini, nyumbani na kujikuta wanapunguza kasi kiutendaji kwa kuhofia kwamba watauawa. Hivi kujitesa huku kuna maana gani katika maisha? Nimewahi kusikia watu wanakataa kuvaa vizuri, kujenga nyumba, kuonekana wenye pesa kwenye jamii kwa hofu ya kuuawa. Ni lazima tubadili kwanza mtazamo kuhusu kifo kama tunataka kusonga mbele katika maisha yetu. Watu wanaoogopa kufa mara nyingi hufanya kazi kizembe kwa kupunguza uwezo wao, na matokeo yake hukwama kufikia malengo waliojiwekea na kudhani mambo hayawezekani, kumbe hawakutenda ipasavyo. Winston Churchill, mwanasiasa mashuhuri nchini Uingereza, aliyepata kuwika kati ya mwaka 1940 hadi mwaka 1945, aliwahi kusema kwamba "Success is the ability to go from one failure to another with no loss of enthusiasm." Au kwa maana nyingine, mafanikio ni uwezo wa kusonga mbele kutoka kwenye kushindwa kwa mara ya kwanza na kuendelea bila kupoteza hamu ya kujaribu. Kwa maana hiyo, kama tutachukulia kushindwa kama changamoto na kufa kama jambo la lazima lisilo na madhara, tutafanya kazi kwa kiwango cha juu na bila shaka tutapata ushindi mkubwa katika majukumu yetu. Baada ya kufahamu kuwa maisha na kifo ni vitu pacha, tusonge mbele katika kutazama namna gani tunaweza kuepukana na hofu hii. Kwanza ni kuacha kuweka alama katika akili zetu ya kwamba kifo ni jambo la hatari, na kama tulishaweka basi hatuna budi kuacha kuitumikia hofu hiyo kwa kuamini kwamba kufa kupo na siku moja lazima tutakufa. Nawaza kivyangu, yawezekana wanadamu wanahofia kitu cha furaha kwa sababu hakuna mtu aliyekufa akarudi na kuelezea umma kile alichokutana nacho wakati anakufa. Mtu mmoja alikwenda kwa daktari na kumwambia kuwa, "Dokta, mimi niko karibu kufa kutokana na kwamba napata maumivu makali sana ninapojigonga kichwa changu kwenye ukuta." Dokta akamwambia, "Ili usife usigongeshe kichwa chako kwenye ukuta na maumivu hayatatokea tena na hutaogopa tena kufa." Hivyo basi, kama tuna hofu ya kufa, tuache kugonga hiyo hofu. Tusidhuru miili yetu kwa hofu tusiyoifahamu. Kuna wakati huwa najihurumia mwenyewe kwa sababu nami nimo miongoni mwa jamii ya kuhurumia wengine na kubaki nawaza kwa mkanganyiko kwa nini wagonjwa wa kansa, ukimwi, kifua kikuu, moyo, kisukari, wengi wao huwa na hofu sana ya kifo. Huwa nawauliza kwa sauti iliyosikika kwamba kwani watu wanaokufa ni wagonjwa tu? Mara ngapi wanakufa watu katika ajali wala hawakuwa na hata kimelea cha kansa? Bila shaka kuwaza kifo kwa sababu tu ya kuumwa, huo ndio ugonjwa wa hofu ya kifo ninaozungumzia leo hii. Ni lazima tufanye kazi zetu kama watu watakaoishi milele na tutakaokufa leo au kesho, kwani kama nilivyosema, mambo mengine tunayoyafanya duniani yameunganishwa na kifo, kwani wapo waliokufa kwa kupaliwa na chakula. Mwisho niwaambie wenye imani za dini ni vyema wakasali katika hatua ya kukabiliana na ugonjwa huu mbaya, maana kesho yetu aijuaye ni Mungu. Kwa wale wasiokuwa na imani, basi wazidi kujiamini wenyewe kwa kuiweka kando hofu ya kifo. Makala hii imeandaliwa na Richard Manyota na kusomwa nami Alison Shetui. Instagram Sheti Simulizi.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.